Amegombea kwenye kipengele cha msanii bora wa kike.
Agombe, agombe.
Ungetamani ashinde labda?
Natamani wote washinde.
Wote washinde mama.
Wote.
Okay, sawa mama, kulikuwa kuna mambo mengi kwenye mama, kulikuwa kuna mambo mengi sana, kila mtu ajaribu kutoa maoni yake kwenye tuzo.
Gari kwa
Kwa kweli unasemaje tuzo kwa ujumla?
Neno moja kwa Mama Samia.
mama
Watu wanasubiri kuona labda umekuja na range ya Zuchu.
kwani.
Nguo hiyo.
Yo, Malkia Khadija Kopa hapa anaelekea kwenye gari. So kama unavyoona hapa amejaribu kuulizwa kuhusu mwanae Zuchu kwenye masuala ya tuzo. So amesema anatamani kumwona mwanae akiwa anashinda hizo tuzo, na hapo hatujamwona leo kuja na range ya mwanae Zuchu. So ametumia gari lake aina ya Alfa, muonekano wake bado adhimu. So anajaribu pale watu na mabadiliko kwa ujumla. Unavyomwona hapo Malkia Khadija Kopa. So ameeleza jinsi gani ambavyo mwanae Zuchu amefurahi kumwona katika tuzo hizo za Tanzania Music Award. Lakini kama unavyoona amekuwa mkali kidogo hivi, anahitaji kufanya interview na waandishi habari, wanajaribu kutafuta namna ya kumhoji. So kama unavyomwona hapa Malkia Khadija Kopa, so anajaribu, hajafurahia tuzo kabisa. Malkia Khadija Kopa ameondoka kabla ya tuzo kuisha, so ni kama vile amesusia tuzo. So kama unavyomuona hivi hajafurahishwa kabisa na tuzo, so amejaribu kuzisusia mama tuzo bwana za Tanzania Music Award. So hasira kama amekasirika hivi, unajua, kwa sababu amekuwa disappointment na kile kitu ambacho kinaendelea, si ndio?
Disappointed, yeah.
Yeah, kwa sababu hajafurahi na tuzo, ndio maana that's why ameamua kuondoka.
Actually, akati anatoka pale tumemsikia anazungumza maneno mengi kwamba hizo tuzo nawaachia watoto wenyewe. Unaona hapo akikuongea chukizwa, na kama unavyoona anaondoka kabla ya muda, ni kwamba amechukia, hajafurahishwa na utokaji wa tuzo. Kwa hivyo bado tunaendelea kushuhudia, tuko hapa The Dome, endelea kushuhudia kitakachotokea, watakaoshinda, watakaofurahi.
Lakini zimeanza siku
Of course, hakuna kitu kinacho perfect. As human being we are not perfect, and hata vitu tunavyovifanya haviwezi kuwa perfect, right?
Unavyomwona mwanae Zuchu maybe anaweza category ya mwanamuziki bora wa kike.
Nani?
Pina.
Yeah.
Unavyomwona bibi kuhusu Zuchu akachukue.
Nani? Yeah, kwa sababu ana deserve, ameshafanya mambo mazuri mengi.